Quotes of honor. Receive the spirit of it. When you have the spirit of honor, then the mission is accomplished. Amen. And so yesterday we were looking at how or what are these enemies of grace of honor? What are the enemies of grace of honor? Enemies of grace of honor are not people who criticize it. No. People who criticize, some of them are looking for likes. They're just okay. And people who criticize something does not mean mostly they are against it. Mostly they criticize because they don't understand it. Some of them, when they understand it, they preach better when they get to understand it. Amen. Apostle Paul was persecuting the church. When he got to know that what he was pushing or fighting is of God, he became the best apostle. The issue is some people who develop some things, and we said yesterday, and we looked at that story that is the most painful scenario in the Bible. You know, mimi ukiniambia, for example, kumiss kwa Samson, power ya Samson kwa sababu alilalia mapaja ya Delilah akanyolewa. Hiyo mission ikiwa kitu kubwa kwa sababu aliamua kulalia mapaja. Kuliko mtu mwenye kama John the Baptist hakulalia mapaja, hakuvuta bangi, hakuwa mtu, alidishonor mtu mwenye alikuwa ameona in the beginning. Can you imagine? Hakuna, yani si hata afadhali kuwaga ni dhambi, tusemage clean. Tusemage kama Noah alitei akalala hapo hivyo akiwa uchi. Tunasema kama Samson alienda kutafuta wanawake. Huyu hakuna wanawake aliendea. Hakuna kitu alifanya. Alituambia, behold the lamb of God that taketh away the sin of the world. I am not even worthy to untie his shoes. And then anasema, go ask, is he the one? Then tunaambiwa he lost it. He became the, nothing promotes like honor and nothing demotes like dishonor. Yeah. He was highly promoted, but he missed it. So we started looking, what was this? What is this that when it enters you, it paralyzes honor in you? We say the spirit of familiarity. Familiarity. Familiarity is the, let me put this way. Honor can withstand many things, but not familiarity. Familiarity. We said yesterday that no matter how anointed your man of God is, no matter the liters of anointing in his life, familiarity will shrink your container. So you'll be having a man of God with 1,000 liters of the anointing, but you are collecting 0.0% of it. Why? Your vessel shrank because familiarity squeezed it. And we looked at how familiarity comes. I was talking to a man of God after yesterday, and he was talking about those people that we dealt with. People who occupy position longest. People who come early. You know, man, let me tell you the truth. When I went to the room, I was just thinking, for me, what moved me a lot here, it is the story of the first wife of David and the last wife. Yeah, that one caught me off, kabisa. I was preaching it, but it came in the other direction. That the first wife was on the top roof looking at David dancing. He said, you are behaving like a stupid person. The other one, it is David who was on the roof and saw a woman bathing. Brought a strange woman. And yet the strange woman, the last woman's son, became the smartest, wisest king who ruled. But the first wife didn't get even a child. Even a child that is disabled, didn't get. A child that is mad, didn't get. Didn't give birth to a child that cannot grow. No. Nothing. Not even a single one. Why? Familiarity. He looked at a mighty king, reduced him to a boy that was proposing to him. Familiarity is dangerous. Familiarity is dangerous. And you know what? Familiarity enters. You do not develop familiarity to a stranger. No. You only develop familiarity after staying for a while. After staying for a while. Now, and then we conclude by tradition. Tradition. The tradition of man. So let's pick the one that we left, maybe one or two, and then we will be concluding in Jesus' name. Now, we for those who are not here yesterday, we talked about tradition is a lifestyle that you found people doing things. You know, you found people doing things and it does not look like it's wrong to you. So either it works against you, you don't care because it is a tradition. You found it Going on that way. You found it that way. You know? By the way, unajua kuna vitu zenye tunaonaga kama ni wokovu na haikuwagi wokovu, inakuwaga tabia mzuri. You know there's a difference between hello. Mjaenda kuhubiria mtu anakuambia yeye hakunywagi pombe, havutagi sigara, yeye aendagi out na mabibi wa wenyewe ama mabwana za wenyewe, hakuli miraa, havuti bangi. Unamwambia kuhusu, according to him, kuwa mzuri ndio wokovu. Because it's tradition. Why? The tradition of the world is that whoever is drunkard is the one who is not born again. So if you behave good, na usifanye vituko, if you behave good, then you are born again. Is that true? No. Behaving good does not make you born again. Bwana Yesu asifiwe. Ni vibaya kuja na mashilingi kanisani. But the issue is this. Tradition is very dangerous because you can be walking in dishonor and you don't know because of the tradition that you found. Yeah. Hello? The tradition that ulikuta. And number three, the greatest block or the enemies, we said it blocks the flow of honor, the enemies of grace of honor. It is the changes of lifestyle of the minister. Your perspective on the change of lifestyle of a minister. Now, this looks like tradition, but this is not tradition, is perspective. Ni mtazamo. Ni mtazamo. Bible inasema that this is in the book of Matthew chapter 11 verse 18. The Bible says, for John came neither eating nor drinking. For John came neither eating nor drinking. And they say he hath a devil. Look at the next one. The Son of Man came eating and drinking, and they said, behold, a man gluttonous and wine bibber, a friend of publicans, a sinner, but wisdom is justified of her children. They had an opinion with a change of lifestyle. If there is something that will quench honor in your life, is when you classify honor or the person that you honor should be like this. You know? For example, there are people who humble and they show a lot of honor to their struggling pastor. To a struggling pastor. If the life changes of their pastor, they begin to develop issues to I don't know how I can put it. Yani, there is a way they know or they express their honor because they understand honor is supporting, is helping. So, for example, if a pastor gets to a place where he does not need your 200 shillings or he does not require this anymore, you looked at him, you say he's dressing flashy and this and this. The change of lifestyle, because there is a way, especially in Kenya, the man of God looks good as long as he's not having anything. That's why most men of God, most 99% of men of God don't testify of their physical success. They don't. They're afraid. Members can come and say, here, praise the Lord. You know, I've been like this, now I have this. I've been like this, I have this. We hide. Most men of God, you don't tell if they are tenant or not. They cannot share testimony of getting a house. Because there are some people, that alone, that change of lifestyle alone, will push them to develop dishonor. Develop dishonor. Because to them, honor, they don't understand the difference between honor and mercy. Mercy, when you come to help me because I'm in need, you are showing me mercy. You are not honoring me. If you want to do an act of honor and you want to manifest it with an offering, for example, it is when you bring me 20,000 and you know I can triple it and give it to you. I can top another 60 or 80 and give you 100,000. And you still have honor and you are demonstrating it. The rest, when you are bringing me 20,000 because you know without 20,000, my children will not go to school, I will not pay the house rent. That is not honor. That is mercy. Yeah, that's mercy. You are showing me mercy. You are assisting my life. If you don't give me, you know, my wife will not eat. Yeah, so you are just a CDF or Red Cross person showing that. Most people. Now, John came, he's not eating. They had an issue. Jesus came, he was eating. There is an issue. And then you know what happens? The greatest hindrance of Ecclesiastical honor, it is classifying us. Okay, I don't know what I'm going to use so that every one of you will get it a bit. Let me see. I know zenye zimeshikana, zenye hazijashikana. Hii haijashikana. Haya, wapendwa wenye walikuwa wanaimba, kujeni tu hapa. Kujeni tu hapa. Kujeni hapa. Wewe unajua ulikuwa unaimba naangalia tumbo yako nashindwa power inatoka wapi? Mtu mwembamba na vile amewika. Haya, angalia vile, unaona vile ufanyika? When an evil, or let me say this, just go back there. When something is announced, no, don't go back like to your seats. Just back, yani nyuma. Oh, you want me to say behind, eh? Okay. By the way, I'm the one who is wrong. Now look at this. This is what happened. Unaona hii laini? Hii laini sasa, mkisikia ka story, ka pasta fulani, ka lifestyle, ka pasta fulani, mapasta wengine wote Kenya wanakujaga wanashikishwa hii. Songa. Huyu Bishop Githeri, na Songa na Pastor Kuhani, wote tunawekwa kwa laini moja. Hata ukiwaona, na ni mwenda wazimu alitokea mahali akashona suti kama yetu, akajiita pastor, hata pengine hajaitwa, lakini lifestyle. That's why, listen, if you don't get honor as a spiritual thing, is a supernatural thing, you will lose it. Because there's a big difference between honor and respect. Now, honor means I am beyond this. Wow. I told one pastor today, Joe, I told one pastor today, I say, I've gotten to a place, and please, this is me saying it, it's not in the Bible, and I'm not telling you to imitate me. I've gotten to a place where there is nothing you can tell me about the man of God that I will believe. If I don't know, you are not the one that God sent to tell me to change anything. Tell me something against Pastor Kuhani. That is information you have given me. The same way nasomaga gazeti na tunafunga nyama. Nitafunga nyama na hiyo information yako. I will not greet him with madharau because you told me, or I will not take him, he's not the man of God because you told me. No. Google does not direct my relationship with men of God. The Citizen TV cannot tell me what to do with the man of God. Social media, whatever you say, say it. Say it. It does not change anything, anything. Kuna mtu mgani, kuna evidence gani. Carry anything you want to carry. It does not change. You know why? Because as I am criticizing that pastor because he did it and it's true, you who is telling me as a member, you have already put me also in the same line. Hawa hakuna kitu wanatakaga isipokuwa nini zetu. Pesa zetu ndio wanatakaga tu. Mpaka mwenye kabisa kabisa mnajua kwamba yeye ndiye anatoaga hata pesa zake. Ndio hiyo ministry iendelee. Mna conclude nyinyi wote ni pesa yenu. Na hata wewe mwenye unasema unajua kabisa hata pesa yako yenye unatoaga ikiwekwa pamoja mwisho wa mwezi haiwezi peleka wife ya pastor kwa salon, lakini wote umewaweka hapo kwa sababu ya lifestyle. John is not eating, Jesus is eating, but their lifestyle is bringing issues. By the way, let me tell you something. Saa zingine mgojeage mtu atoboe basi ndio muongee. Gojeni, gojeni, na hata kama sio nyinyi mko hapa, wenye wanasikia wanasikia. Gojeni pesa itoshe tukule, alafu ndio tukikula msemage. Yaani ni vibaya sana kuwekelea mtu mwenye ako na njaa. Ni vibaya sana. Inaumaga, mimi nasikia nikiumwa. Mkisema tumekula ile kule, ile kubia ile ku. Si tia besioke. Simlete tu mtu akule, halafu mnasema amekula na ni ukweli. Inakaa kabisa nimekula iko. Lakini hata ya kukula haiko. Lakini kwa sababu we Kenyan challenge of honor is placed with lifestyle. With somebody saw a photo. You know the way we take photos here. Nimeingia, nimefunguliwa mlango alafu nimekaribishwa. Akaniandikia inbox, akaniambia, you know, I used to really love your preaching when you used to come and preach in our school in high school, but I don't understand what is wrong with you. Why would you hire somebody to be opening the door for you? You know? Sasa unaangalia unashindwa, huyu mtu ameona huyu mtu amekuwa na mimi mara ngapi akifungua hii mlango. Huyo mtu atasema amefungulia mlango, nilimpata Meru, akanifungulia mlango Meru. I've not hired anybody. Then what is wrong na kufunguliwa mlango?
Nikaona visita, sijui vile nitamuexplainia. Nikamwambia I'm very sorry, next time nitatafuta wa kunifungulia dirisha. Kwa sababu mlango inakuuma ikifunguliwa, wacha nifunguliwe sasa dirisha, maybe dirisha ndio. Because, what and then what is the issue? If today I have money to employ somebody to be opening the door, don't you think I am having what we call, I'm creating jobs? Yes. Kuna mtu mwenye anakula analipa rent juu ya kufungua mlango. Na rekoroshi yoka. Na kama zinaweza kuja tufanye hivyo. So lifestyle yangu kama inakuudhi, usidevelop dishonor kwa Pastor Peter, kwa sababu si Pastor Peter anaishi life, ni mimi naishi. Sasa mumetesa Bishop Githinji na life ya mtu mwenye ajui. Ulisoma tu kwa gazeti Pastor fulani na ukaangalia vile hata anakaa ni mrefu, anakaa Bishop Githinji. So ako hapa anaumia. Akiongea unamfananisha na yule, si yeye. Si yeye. Si yeye. Oh, ama pastor sijui, oh, wanatokaga kwa nyumba za wamama wakija kanisani nini nini nini. Kuna mtu ako hapo amesimama ameamua kuheshimu madhabahu na kuheshimu mafuta yenye alipewa na Mungu, hajawahi lala mahali popote. Umekuja umemclassify. Umemclassify up. Umemclassify, umemweka kwa hiyo category. One of the things that kills honor, it is when you use natural lifestyle of other men of God with your own. With your own. Alafu acha niulize wapendwa, mimi nasema hivi ukweli, Wakristo wanastahili wafike mahali wajue kwamba habari njema ni Biblia. The good news is the Bible. This other news. The best way to kill the message is to kill the messenger. The easiest way. The easiest way ni kufungua miguu ya wheels za gari yenye imebeba message. Hiyo message itafika ikiwa imeganda. Yeah. Ikiwa imeganda. Sasa acha niwaambie, sio kila mtu ako kwa hii laini. Umesikia hiyo? Hello? Sio kila mtu ako wapi? Nikiteach kwetu nimekuwa Sundays kadhaa na teach mambo ya financial fortune. Nikamwambia I have never even a single day come to church longing that I will sort some financial issues after giving. It happened to be there. Every time I dream the way I can come and surprise church. I have done some things by myself before, but that's the heartbeat. Lakini sasa mtu anakuja akijiambia, huyu jamaa vile mnaona amepreach hivi, kwanza vile unaona sweat hapa kutoka kwa upara yote hii, etereire ciakwa, huyo, etereire ciakwa. Kaikoragwo cicigana? Ici tũracietereirwo. Kwani ni ngapi hii inakuwa imekojoa throughout lifestyle? Usikubali kufananisha yule mchungaji mwingine mwenye hata haumjui. Ulimsikia juzi wakati alitrend. Ulimsikia juzi wakati aliingia kwa TikTok. Umechukua hicho ki lifestyle, unaona na hiyo miwani ndio unaangalia pastor wako na hiyo. Hiyo itachoke heshima yako kwake. Itachoke heshima yake kwake. By the way, do you know sio kila mtu anakuwa vile unafikiriaga? Hata hii natural life, kwanza wasichana wenye wako hapa, wenye mliambiwa oh, wanaume wanakuaga hivi, si wote. Si wote, si wote. Hata kama uko hapo baba yako alikuwa mkora, acha kutuangalia hivyo, mimi si baba yako. Mimi am not your father. Baba yako, oh, naangalia kwa wanaume wote, kama mimi si baba yako, na kama uko hapo ulikuwa na ex bwana yako alikuacha, mimi si bwana yako. So don't say we are all the same. We are not. Hakuna kitu kibaya kama oh, wamama wote kwanza wa Central wanakuaga hivi. Hey, wamama wote, hey, wanaume wote sijui wa wapi. Hiyo kitu tumekuja naye tukaingia naye church, tukaclassify mapasta wote. Tuangalia mapasta wote wanakuwa hivi. Mimi najua actually kuna mapasta wazuri kuniliko. Mimi najua kuna mapasta wazuri kuniliko. Na mimi najua mimi ni mzuri kuliko mapasta wengine. Najua kuna mapasta wenye wakasirikagi kama mimi. Na mimi nakasirikaga. Simply nikikasirika, sio wote wanakasirikaga. Hello? Tuache hiyo kuchanganyisha. Because mimi uliza hii ndio nauliza kabisa. Utakubali kitu ilikuja juzi. Wewe umeishi hapa ukiwa na pastor wako. Unajua pastor wako Bishop Githinji. Unajua Pastor Sali ndio wako. Alafu kitu kalikuja juzi kanaitwa TikTok. Kakitu kageni. Yaani kamekufanya sasa umeamua. Mpaka watu wengine pengine wanaona saizi hata wakuji kanisa wengine. Wasema unaona mimi niliona kanisa ya ukweli ni ya moyo. Wacha nikaage home kwa sababu mimi kwage ni between mimi na Mungu wangu.
Then wewe ni very, wewe ni nini? Yani wewe ni mrahisi sana. Wewe ni mrahisi sana. Receive deliverance from kutoshanisha watu. I don't know how you call that. We are not all the same. No. No. Let me say this, sometimes I don't get, sometimes a guest will come to church and confuse a member in 3 days. Poison a member against the pastor. One came and did that to our church. Sasa nakaa hivi najiuliza kabisa, hata kama Biblia inasema nyinyi ni kondoo, hamuna miguu nne. Mimi nimekaa na wewe miaka karibu 7. Nimekuja mpaka mazishi ya mama yako. Nimesimama na wewe, nimefanya hivi. Mtu amekuja siku tatu. Siku tatu. Amebadilisha mawazo yako kunihusu. Na amekuwa yeye ndiye anafaa kuniliko. Ambia jirani yako acha kuwa mwepesi hivyo. Acha kuwa mwepesi. Saa zingine kausha kausha. Thank you, God bless you. Hiyo ilikuwa chini ya kazi gani? Rudisha tu pale nyuma. Amen. Would you appreciate them for that? Number 4, enemies of honor, it is conspiracy. Developing conspiracy. And let me use that word, developing conspiracy. Conspiracy, it's a word that we use for any hidden agenda. Is that true? Hidden agenda. Conspiracy. But though it is used mostly for a negative, evil, hidden agenda. But let me say this. Be warned in so much developing a lifestyle, especially if you are a leader, of hiding something against your man of God. Hiding something. Hiding something. You sit together, several of you, even when you're planning for something good. Msizoe hivyo sana. Yeah? Mna get? Najua hata wakati mnataka kusurprise pastor wenyu for birthday, na mtaki ajue, na mnakutanaga, mnaongea, mnapanga. Siku yenye mtakuja msurprise na mlete gift na mlikuwa mmepanga, fuatanisheni hiyo gift na barua ya apology kwa kutengeneza njama kinyume na yeye. Did you hear me? Yeah. And before you hand over the gift, apologize first. Chaledi, Bwana asifiwe. Yani, kwa kwenda behind your spiritual leaders to plan, na ukaita watu kadhaa, na mkaunda WhatsApp group na hajui, na mkatengeneza na hata mkamletea gari hata kama ni V8, kitu ya kwanza mpige magoti. Kwa sababu mtakapopanga birthday ya mwaka huu mkijificha, birthday ya mwaka mwingine, mtakapo establish a committee of conspiracy, then the devil will enter. The next time you plan, it will not be a surprise. It will be surprise of empty seats. That's how church splits. Church don't split because the first group, for example, saa hizi vile mko sawa kwa hii church, hakuna mtu anaweza itana WhatsApp group ya kupanga kutoka church, hawatakuja. Lakini ukiwaita kujeni, tulifunzwa ona na apostle na akatufunza ona of honoring our father, we want to surprise our father. We want to buy a new suit. Everybody will jump in the WhatsApp group for the new suit. What do you think? Let's match it. Let's get from South Africa. No, Turkey. Let's get no. Then the next time you have another one for Pastor Sally. Then the next year you're planning for Bishop. What are you planning? You want to send him to Masai Mara with Mama and relax. Then the devil will wait until now you are okay, that anytime it is called, you run. He will enter the collar. You know, conspiracy is very dangerous that it can be kept for long. Pastor, you know, they develop a conspiracy, the Bible says, when they saw Joseph coming, they said, let's kill him and see what will happen to him. Then they didn't kill him, wakamtupa kwa shimo, alafu wakamuuza. Then wakachukua nguo ya Joseph, wakachinja, wakaweka damu. They took it to their father. And think about, see the power of conspiracy. Because kutoka siku ile Joseph aliongea ndoto, walitengeneza ka WhatsApp group kakupangaga against hii ndoto. So walibeba kitambaa, wakapeleka, wakaenda, wakapatia baba ya Joseph. Wakasema, angalia hii kama ni ya kijana yako. Mzee akaanza kulia.
Just sit down. Akaanza kulia. Akasema is my son. Alilia na hakuna mwenye alifeel. Hakuna mwenye alifeel na sio one day. Akalia for one year. Akaconclude Joseph amekuliwa na mnyama. Na akaishi hivyo. Put those years together in count, zilikuja about 23 years. And yet among them Reuben hakuguzwa, Simon hakuguzwa, Levi hakuguzwa, because it was their tradition of keeping conspiracy. Yes, 23 years mzee anasemaga Joseph alikufa. Saa zingine wakiamka asubuhi, mzee anaamka anaanza kulia peke yake. Wamuza dalili ni Joseph. Joseph. Na hakuna Kenya kinasema by the way dad, mimi nasikia. Acha nikwambie tu kweli vile tulifanya. Hawafeel juu haikuanza na hiyo. Ilianzaga wakati alisema aliona vitu zimeanguka chini zimemwabudu, wakadevelop kitu na kikashika. You know? Reverend Martin, the son of Bishop Kariuki, my covenant brother, walitengenezaga group ya kusurprise bishop wao na gift. Wakatengeneza for 6 months. Wife ya bishop alikuwa ndani na yeye, and because that we call him the apostle of loyalty. Walipomaliza kila kitu juu bishop alikuwa ameuza gari sijui juu ya nini nini nini, alikuwa anatumiaga pick up kwenda home, akaendewa akitoka kwa ofisi, wakapitishiwa kwa hoteli kidogo, anauliza tunaenda wapi? Ati kidogo dad nichukue kitu hapa, akakuta washirika wake wamekaa hapo na mpaka mke wake na Prado iko hapo. Lakini kitu ya kwanza walete ni barua. We are sorry for meeting behind your back. If you don't start with a letter, and let me tell you something. There is no concrete that is too strong for the devil to enter. Please ask me. Ask me. I know. I know people wenye huwa wanaapa. Wanaapa kabisa kama vile wakale walikuwa wanaapa kwetu. Wanasema haki ya tisia Kericho. Yaani ameapa na kila kitu kwamba hatafanya hivyo na bado anafanya hivyo. Sikizeni hivi. Jengeni mianya. Zibeni ufa ili msije mkajenga ukuta. Avoidini kufanyaga fiche fiche, vitu fiche fiche, vitu fiche fiche. Hizo fiche fiche eventually hapo ndio shetani hupitia. Now I feel anything. Hapana? Si ndio nani alikuwa anafanya hiyo story? Judas. Alikuwa anaenda wanapiga story, wana negotiate mpaka bei. Wana negotiate bei. Anasema hapana, niongezee kitu juu ya kichwa yake. Huyu jamaa ni mhandi sana. Ni mhandi. Alafu akirudi, twakuabudu maana na akona kakitu ameficha. Kwa kitu ameficha. Mimi sema hivi, anything hidden is dangerous. Either good or bad. It is dangerous. It is dangerous. If it is good, try as much as possible to make sure that when you bring it out. Tumikutano, chungeni sana uto tumikutano. Wapendwa. Hallelujah. Apostle, unasemaje? Mimi hakuna kitu nasema. Mimi hata sina story mob. Si mimi nawaambia tu ukweli. Hakuna kanaanziaga kwingine, kanaanziaga huko kwa tumikutano fiche. Chunga sana tumikutano fiche. Kwani surprise kubwa mnafanyaga ni nini hiyo? Kuna ka group kalikutana kwetu kunifanyia ka kitu kwa sababu ya wakati nilikuwa honored na doctorate. Hao ka group kaligeuka kakuwa ni kakusanyiko kama pepo. Vile tu walikuwa wamekaa pamoja wakaongea, hivyo ndivyo waliongea. Walienda wote, ni mmoja alirudi after 6 months. Wote. Nilikuwa nafurahi sana kwamba wanajifichaga na walikuwa wamejificha mara tatu. Wanakuja na surprise wa. Siku moja nikakuta wamenitengenezea siku ya anniversary kitanda na mke wangu, tukachukua hoteli, tukafika. Huyo kiongozi wa hiyo conspiracy walikutana tu mahali fulani, wakati alisikia kama hatuko pamoja tena. Ni kama shida ilikuja, nilisahau ku appreciate your group, niki appreciate group zingine after the end of the year. Walikutana tu vile wao hukutana na wakachomoka. Je, ni kujifanya ati roho. Kitu moja, secret moja ya roho ni uwazi. What was a big deal when you say, mom, the birthday is coming for Papa. Let mom be in the papa's surprise. And then let Papa be in the mama's surprise. Yeah. Don't carry surprise against both of them. Yeah. Or if it is the anniversary, put Steve, the firstborn son, into the program. Na mwambie usiambie mama na usiambie dad, tunampangia kitu. Jua mwezi panga against Bishop Githinji na Pastor Sally mkiwa na Steve. Steve will scatter you by fire. So kwa sababu ana interest ya wazazi. Is that true, sir? You cannot speak against the parents. So mweke hapo ndani, mpangei na yeye. Lakini ati mmepanga mtoka, Steve asiku atasema, kwani Steve ni mtoto? Mkisema asiseme hatasema. Na hata yeye anataka hata wakuwe surprise. Number 2, si hata yeye ni mshirika. Lakini ati yenyu ati Bishop ajui, Pastor ajui, Steve ajui, the other boy hajui, na anybody closer to them also, kwa sababu ako close to them maybe na hana pesa, maybe ni mfanyikazi mwenye ana serve church, ni minister anakaa church, mnaona yeye hawezi toa 10,000, so amweki hapo. Ukijikuta kwa hiyo group, chomoka. Wewe tafuta bahasha yako, lete kivyako, usiweke kwa hiyo group, itaandamwa. Itakaposhika vizuri, itaandamwa na shetani. Ndio maana Moi alitawala 24 kwa kuskataga to groups. Hamungekutana kona fulani, mnaongea siku ya Moi, mtatiagasiwa mtoke hapo kwa hizo group. Grouping, Moi alikataa grouping. Na ndio maana hawakuweza kumwithdraw, kumoverthrow hiyo time yote. Hiyo time yote. Yaani conspiracy ni mbaya kwa sababu mimi na imagine kabisa nikiona baba yangu akilia nita confess. Akilia analia. Anakaa anajiuliza, huyu mnyama hata angenibakishia mguu nizike ya Joseph, alikula yote. Na anasema nitaenda kaburini na grey hair, na hawafeel kwa sababu wamezoea kufanyaga mikutano ya usiku. Hawafeel. Hawafeel. Kuna associate pastor alikuwa na conspiracy against senior pastor, na walikuwa wanakutanaga Saturday usiku, wanaongea, wanaongea, wanaongea. Pastor Sunday akija, senior pastor ndio alikuwa anaanzia kanisa nikaa somewhere na kanisa ya town. So anahubiri town, ameachia huyu first service. Akija second service, akiongelesha watu wa respond vizuri, anauliza pastor, Kimani, kwani uliambia watu aje? Yeye anagusa, anageuka, ajibu pastor, anageuka anaambia watu, kuna kitu gani nimewaambia? Wanasema hapana. Oh, alikujaga second service akajikuta peke yake. Walienda. Biblia inasema Mungu hutengeneza njia pasipo njia. Shetani atengenezagi, anagojea mtengeneze. Yeye anakuja kwa hiyo njia. Na hata kama mlitengeneza na good intention, anakuja kwa hiyo njia. Shetani, Satan does not make a way where seems to be no way. Only God. And he give that wisdom to his children. Aiya. Iwa idato. Situmalize hii kitu alafu tuende home. Tukuje kesho kwa service. Number what? The last one. Number 5 and the last one. It is the dangers of dishonor is lips honor. Lips honor. L-I, lips, mdomo. Kama kuna kitu huua heshima ya ukweli ni heshima ya mdomo, ya mujifanyo. Listen to what Jesus said, quoting Isaiah, Matthew 15 verse 8. Matthew 15:8. He said, these people draweth near unto me with their mouth and honoreth me with their lips, but their heart is far from, far from me. Now, can you combine us with Acts chapter 1 verse 1? Acts 1:1. All former treatises have I made, O Theophilus, of all that Jesus began both to and to both to do and to teach. Remove the word teach, because when you teach, you say. I'm teaching now, I'm saying. Put the word say. All that Jesus began both to do and to say. The greatest enemy of honor, practical honor, it is lipped honor. When you keep on saying, I honor you, I honor you, I honor you, you don't. Now, next week, I will celebrate 8 years of Honor Mandate. There are pastors I go to preach to that keep on saying, "Sir, we honor you." When they call me first, is we honor you. We honor you. One call them and say, I want you to postpone the meeting you are coming because there is a way we want to honor you. In a way we are, but that one ajuaga, hiyo ni bure. Hakuna kitu kibaya kama kusema kitu yenye unapanga kufanya. You see, honor is not, it was not put there to be said. Honor was to be acted. I honor you. I honor you. I honor you. I honor you. Hakuna kitu iko hapo. Hiyo ni block. By the way, ukijisikia unasema I honor you sana, sema tu ya kwanza I honor you, ya pili I honor. Tupa hiyo mate. Practice, because the genuine honor is not lips. These men honor me with their lips, but their heart very far from me. Very far from me. You know, I have received those words from my members. Thank God that by the time God is calling me to teach honor, I have pastored for 12 years. So I know. I know. I know. I know. I honor you. I honor you. You know, the car that I came driving is my seventh car that I've been given as a gift. But there is the eighth one. It's supposed to be eighth one. I don't mention the eighth one. And all seven of them, none of them is from my church member. None of them is from my church member. And none of them is from a man who kept on saying it. Actually, the one we have, that person surprised. We were with, remember we were with you? Was Aizo there? Huh? Yeah. I was having a meeting with you guys, him and his wife and somebody else, you know. Then I'm told to come down. Then I found a guy that we were together for the last, tumekuwa na hiyo siku zote tatu. Amekuja niambia hii gari ninakaa ni mzee, lakini nasikia unaweza chukua na logbook iko tu, utachukua kesho ukienda. Hey, lakini kuna mwenye alikuwa ameniimbiaga wa kwetu. Mpaka alikuwa analia, nilipouza Toyota Noah ndio ninunue hema ya church. Alikuja. Worship ilikuwa imeshika, nilikuwa na mgeni. Worship imeshika. Akaniambia, "Daddy, I cannot drive this car and you are trekking." Lakini ndani yangu nikasikia, nikamwambia ape mgeni, huyo mgeni mwenye alikuja ampelekee key, yeye aseme kuhusu. Kwa sababu amekuja na amekuja na watu, kwa hivyo alikuwa ameambia watu kadhaa ananipatia gari. Hiyo gari haikulala kwangu 2 nights. Ilala tu one night. The following day saa 5 ilichotwa. Ilikuwa kumbe iko na loan. Na anajua inachotwa, akaamua ichotewe kwangu. Na ni wenye I honor you, I honor you. Mimi ukiniambia you honor me, nijaribu uniambie hivyo kitu tena. Utanifanya nisikie uchungu yenye ilikuwa kitambo. Wewe unapeleka hiyo honor yako huko. Oh, lips honor is the greatest hindrance of genuine honor, Paris. Greatest hindrance of genuine honor. Genuine honor. Genuine honor hainaga hizo story. Ni kikitu kinakulaga mtu kwa moyo. Anaamka anafanya kikitu na anasahau. Huyo mwenye alipatia gari next week I think ndio nitachukua logbook. Alichange kila kitu, akatransfer kila kitu. Iende hivyo. Haina story. Lakini ya one day, mom na dad, nitakuja kuwafanyia kitu. We ni Mungu. Mungu ni asemaga hivyo. He is going to do something one day. Kama una ya kufanya saizi, kaa naye. Wacha kutuweka huku juu. Some men of God, wacha nikwambie, men of God wengine Kenya washaambiwa na mdomo ikimaterialize. We will even remove this government from power. We will have a lot of money. We will tell the president to resign. Otherwise, we will bankrupt the country. And we pick him to be the president and running mate. And I will be the prime minister. I will go to running. A lot. Because of the people. Let me tell you, people who have broken the hearts of men of God in this nation are the ones who are karibu walambe miguu yao hivi. Hivi. Sema, mami, mpaka machozi natoka. Mami. Na mimi nashinda kwa Kenya. Kwa nini watu wa Hollywood wakujai kutafuta actors huku Kenya? Na vile tunao kwanza kanisani. Kanisani daddy, daddy, daddy. Mpaka maombi tumeombeshwa. Mimi sijui, unajua mnasema Ruaka ndio Mungu anakaa, sijui hapa kule kwenye akaagi tumeombeshwa maombi. Daddy niombee hii breakthrough nikipata daddy I will hivi tu ikikuja, hivi tu ikikuja, hivi. Nakwambia mtu yote mwenye ameahidi hivyo na hakufanya. Kai, Nasikia kumwombea roho wa kuendesha. Yaani kitu kenye kinaweza mfanyikia. Yaani inauma. Na unajua naye mtu wa Mungu alikuwa amegojea Mungu amtendee muujiza. Na kama muujiza itakuja juu ya hii breakthrough, kwani chakula nini? Ndio huyo. Kwani ameacha kukula siku tatu. Mbaya kata reketekete kaya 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 ga yegedegedegenia. Gai, kuna moja nilichapia hivi akilimuona na gari amenua amepita, aliponiona akapandisha kioo. Kaangalia, nikaangalia, nikasema Mungu mimi hata nikipata mtu amekuacha siwezi muuliza. Kwani ulituita ututaabishe hivi? Ni haya, ni alikuwa ndio kutuheaga. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu walipokuja na lip service tulibuy. Tulibuy. So mimi siku hizi hizo vitu nilikufa ganzi. I tell you the truth. Hizo nilikufa ganzi. They don't move me a muscle. I don't feel. Actually, the more you say it, the more I want to distance me. Kuna watu fulani actually hata simu sitaki kuchukua juu unajua ataanza na hiyo. Hello sir, we honor you sir. The last time alipigia niambia, we honor you sir. We're going to do something. We honor you sir. Kuna mmoja man of God aliniita pasali. Si kitambo, ilikuwa last year. Akaniambia, mtu wa Mungu, umeguza moyo wa hii nchi. Na mimi nimekaa nikafikiria na ile kidogo mahali Mungu amenifikisha. I want to do something. I want to do something. Sitakuwa mbia mengi lakini don't come driving. Na mimi nikajua nikamwambia my anointing is beyond matatu. So even if how do you think I should come? Akaniambia, man of God, I know you are not in a position to drive two cars. So what has that person amekwambiaje? Somehow tulikuwa na gari moja. So my wife akanipeleka halfway na mimi nikachukuliwa the other part nikaenda. Nashangaa hii time yote nimepreach mkutano inaenda kuisha ni kama leo. Na haongei pa Saturday na sasa iko nimeonyeshwa hiyo gari. Na ubiri na ubiri na ubiri na ubiri. Nikiangalia pande ya pastor nasikia mate yangu inakuwa chungu. Tulimaliza ibada. Hata bahasha yenyewe haikuwa size ya mguu ya tire ya gari. Na mpaka leo hajaniambia gari yenyewe, aliniambia nikuje nichukue. Aliniambia niache gari lakini siache license. That's a clear information. You are giving me a car. Lips honor is dangerous. Lips honor is dangerous. Lips honor is dangerous. So every one of you have been shouting to us, honor, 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 honor. You are the most fake. I can tell you. Take it to the bank. Apostle of honor by the grace of God. I'm telling you. When you keep on saying, gang, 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 Jesus didn't keep talking. Alikuwa anawaambia, you are saying this, me, I honor the Father. And I'm going to show you. This temple I will destroy. 3 days it will. I'm not dying because it is fun. I am dying to honor the Father. Isaac did not say, wapi, wapi sacrifice? Hakuna. Alinyamaza, akafungwa, akawekelewa kwa nini? He was not talking anything. Even after ametoka haongei. Men who do honorable things don't run their mouths. Men who do honorable things don't run their mouth. Leave mouth. And listen, don't forget my topic. When you keep on talking about honor, I honor you, I honor you, you kill the real honor. The real honor does not talk. The real honor. The real honor does not talk. It is the things that Jesus began both to do and teach. Not to teach and do. It is do and teach. Ati, Daddy, kila mtu akiondoka huku, that is minus me. Mkumbukai mwanasiasa mwingine alienda mahali akasema, niko ndani, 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 nje. Hiyo ndiyo alikuwa anamaanisha niko nje, niko nje, niko nje, niko nje. Hello. One time I got an opportunity to get my wife her first car. She didn't know. She didn't know. I went, was coming home a bit late because of the deal and the talk we were doing. Ambia tu I'm busy, natoka kwa gari nachukuliwa, I was busy, nachukuliwa bag yangu ya vitabu inaingia kwa nyumba.
Then siku moja nikachomoka, nikapigia one of my sons anaitwa Bida. So my wife alipopeleka watoto shule, I think which day was that? Was it Monday? So alipowapeleka Monday, juu mimi na extend kidogo pale kwa bed. Yeye alirudi akaokota kidogo, alipoingia na mimi nikachomoka. So nikaita ule my son anichukue na gari kwa sababu nisiende na gari yangu. So nikaenda nikaleta gari nikaipaka hapo. Alafu nikamwamsha. Nikamwambia hii ndio. Anasugua macho, anasugua tena. Sugua macho, sugua tena. Lakini muthenya ũmwe nĩngakũgũrĩra ngari. One day ngari ĩgoka gũkũmake. Ngari ĩgoka kũu nĩ gũtee. Hakuna kitu iko hapo. Kuna kitu. Wacha kushinda. Sikia nikwambie hivi, wacha kushinda. Naambiaga watu hata church kwetu, hata wacha kushinda ukinitaitaga daddy. Hapana. Wacha kuifanya hivyo. Ni I'm okay. I have 4 children. Wanitaka daddy. Yao ni legit for life. Wacha kushinda ukinimema memia. Fanya vitu venye vinaoneshana you are a son. Fanya vitu vinaonekana you are a son. Sasa daddy, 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 daddy aliitana mkutano hapa kutoka Thursday. Haujakanyaga, then kesho unakuja hapa na daddy mingi. Enda ukabrush meno. What is happening with you is that your mouth is very busy. Use toothbrush to brush your teeth. Daddy, daddy. Daddy, daddy, daddy. Which daddy? The Bible says, the book of Genesis 48, he said, gather my children, gather the sons of Jacob. All of them gathered, including the wicked one, including the killers, Simon and Levi, including the one who was sleeping with the concubine of the father. They gathered because the father has called. The father calls for the meeting. You don't show up. Then you come Sunday and say, Daddy, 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 daddy. And your father who is not even born again, you can travel from here to Western when he calls. You are own. You are just here. Some of you are watching. You lie to us that you are online, and you got online only 3 minutes and you left. And you're here saying, hey, daddy, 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 daddy. Go to Daddy Owen. If you just want to have daddy, there is Daddy Owen. Na kama ni baba baba, enda kwa Baba Raila. Don't keep on. Wacha tiga kunyerekia. Wacha kudhihaki hiyo jina ya baba. Wacha kudhihaki. Baba mgani mwenye ajui watoto wako wapi? Baba mgani huyo? Baba mgani? Tuwe ni mtoto. Baba mgani? Na kwanza unaitana hivyo hapa, na unajua kuna wengine wanaitaka kadhaa. Na hata wa differentiate. Mimi kwa baba yangu wa kimwili hakuna mtu mwingine nilimuita baba isipokuwa yeye. Ndugu zake kulingana na Kikuyu ni either baba mkubwa ama baba mdogo. Baba, jina baba ni moja tu. Isipokuwa juzi mliharibu mkaita Raila baba. Baba ilikuwa moja tu, baba yangu tosha. Tuonyeshe vitendo. Sikia hivi, the amplifier of genuine honor is action, not words. Words quench. Honor is not to be confessed. It's not the way to salvation. Honor is not a principle of faith. It is in faith you do confession. Honor, you do something. If you're not doing something, keep your honor, your words. Hello? Unajua siku moja there's a brother of mine. Nimemfuata. Nikimalizia. Ana kipawa tu ya usumbufu. Na neema ya usumbufu tu, sijui yake ni gani hiyo. Sasa siku moja, juu miaka mingi ameishi, nakumbuka siku moja baba alimchapa mpaka akachoka. Wakati mmoja ametumwa akapatiwa shilingi 3 aende akanunue maziwa. Maziwa kikombe moja ilikuwa 150, shilingi moja na sumuni. So alikuwa anaenda kwa vikombe viwili kwa sababu mtoto anywe kombe nusu na hiyo ingine ipike chai. Akaenda akadanganya ati pesa imepotea, na alienda akanunua sigara. So baba akimuongelesha anasonga juu ya harufu. Sasa baba alishindwa atafanya nini? Amemchapa sikio. Alimshika akamuinua. My father was huge and alimshika hivi akamuinua. Mama anajaribu kumshikia juu, lakini baba akamuinua hivi, akamwangalia, sijui kama alikuwa anataka kumrudisha mbinguni kwenye alitoka. Akamwangalia, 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 akamuondokea, akagonga chini mpa. Alishindwa kumpiga na kiboko, sasa alianguka, akaamuka na bleed all over. Akienda kutoroka akapigiwa mtungi ya maji ya 20 liters ikamgonga hapa nyuma, akaanguka huko. Tukafikiria hata amekufa. Yaani ameshindwa. Sasa after hiyo miaka yote tumekuwa kubwa, tumeoa, tumefanya tena, kesi ikaletwa na mke. Baba yangu alipofika huko akamwangalia, akamwambia, unajua mimi nakuwa na watoto 11. Hebu Hebu niletee maji hapo na jug na beseni. Akanawa. Akasema nimekunawa. I'm tired. It has been a long journey. And don't think wewe ukiongeza sauti yako kuniita baba ita change anything. Akanawa. Hata nilisahau kabla baba akufe kama alinawoko. Ama kuna woko, yani vile alinawa ama alianawa. Yani without kukua. I don't alinawa. Yani sema this has been. Na wacha nikwambie kitu moja. Hakuna mtu ashaita baba yangu daddy nyingi kama yeye. Kwanza akilewa. Daddy. Hata sasa analewa sema daddy. If daddy was alive, I would not be suffering like this, daddy. So siku moja nikapigiwa simu nikiwa mission. Ati apostle, brother yako ako hapa. Mimi sikuwa najua tena brother yako mwenye anipigia alijua. Amelewa anasema tangu baba yako akufe ameteseka sana. Nikamwambia alikuwa baba yetu hata mimi. Hata mimi penye niko nateseka sana. Tangu baba yangu afe. Lakini hakuna mtu aliita baba yangu baba nyingi kama yeye, na hakuna mtu alimsumbua kama yeye. Wengine wetu walikuwa wanamuita fadhi. Wenye tunafanya vituko. Unakaa hivi unamuita fadhi, lakini unakuja unampatia kipao ya gari. Unamuita fadhi, unatoka kwenye umetoka unamletea suti. Unatoka kumuita fadhi, unakuja unamchapa elfu zako 20. Huyu mwenye hakuna kitu analeta isipokuwa usumbufu, ndiye baba nyingi zimejaa. Action. Began to do first, then to say. When you are done doing it, then say it's okay. Don't say. It's not a confession. It's not a statement of faith. You are not declaring. Honor is not a declaration. Honor is an action. So if there is no movement, there is no action. Stop declaring. It will hinder the genuine honor. I hope you have received something tonight. Hallelujah. Sasa mnaonaje mpaka hapo? Huh? Tuombe ama tu. Sasa mtu hii inaishaga aje sasa tuki, okay, thank God that Pastor Sally is here. Pastor Sally is a spiritual woman. She will know how to handle this. Let's rise on our feet. If you were in my village, you would have done a song that used to say, Nekuga uga adetona amiromo goro-inĩ kũiyũire waganu hata nĩabataire one. Ilikuwa inaanzaga je wimbo? Okay, anyway. Inasemaga ni kusema unasemaga tu na midomo. Hello? Wangapi washawahi kasirishwa na mtu kwa kusema kitu na hatendi, ama anasema sorry na hachange? Have you ever? Hivyo ndivyo huudhi. Huudhi. Hiyo ndio huudhi sana. Kwanza ukiona wakati wa birthday ya Pastor Peter Rock. Sasa hapo ndio kila mtu mpaka wale washirika walienda sijui mpaka wapi. My papa, my papa. I'm celebrating you from Dubai. It's better you come to Dubois. Dubois is closer. At least we can get a ring from you. Celebrating you. Nothing. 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 Mama yangu ulikuwa unamkasirisha, alafu naye anakuambia tukaje tena. Kwa usiniite mama. Kumaanisha ningetamani ungenionyesha vitendo kwamba mimi ni mama yako kuliko uniite mama. Wapendwa, tuzuieni roho ambayo ina frustrate honor. Kwa sababu ikifrustrate honor, honor ni kama mzee Kobe, itaingisha kichwa ndani. Utajipata kwamba hautembei nayo kwa sababu ulifanya kuishtua. But I pray in the name of Jesus, that shall not be your story. Somebody say amen. Would you just lift your hands? Let me speak a prayer over your life. Father, tonight being Saturday, we pray that dishonor will not locate anybody here. And if there is any action of dishonor in our lives, we pray that in the name of Jesus, let it be cut off, let it be destroyed. I pray that to the glory of God, we will become a church that will walk in honor, not of saying, but the honor of doing. We will not become the generation that just say, these men honor me with their lips, but their hearts are far away from me. We want hearts to be closer than the lips. We pray that, Lord, this church will not be trapped by the issues to do with conspiracy. You will give them wisdom to understand and get to know how to handle issues in the mighty name of Jesus. Bless your people tonight, I pray, in Jesus' mighty name. And we all say amen. Put your hands together for Jesus.